Chama cha Maskauti wa Kike Tanga kimeanza kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira katika maeneo ya kando kando ya Bahari ya Hindi kutokana na jamii hiyo kuonekana ni muhimu kwenye kupamba na mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza na Kurasa, Modesta Mshata, kamishna wa Girls Guide mkoa wa Tanga, amesema wamefikia hatua hiyo wakiadhimisha siku ya maskauti wa kike na waasisi wa chama hicho duniani.
Tumetembelea katika fukwe hizi kwa ajili ya kutoa elimu juu ya mabadiliko ya tabia nchi, tukizingatia kwamba uchafuzi wa mazingira ni sehemu ya mabadiliko ya tabia nchi. Tuko katika fukwe kwa sababu mara zote viumbe hai walioko katika fukwe huwa wanaangamizwa na uchafuzi wa mazingira.
Yule atakayekutwa anatumia mfuko wa plastiki kubebea bidhaa zake, yani kama kibebeo, basi yule anaohifadhi ule mfuko alafu akatwenda kuutumia ule mfuko, papo kwa papo atapigwa faini isiyozidi 200,000.
Katika hizi fukwe zetu za mazingira kuja kusafisha mazingira ili kuzuia mmomonyoko wa udongo na mmomonyoko wa ardhi. Tumekuja kuwasaidia na kuelimisha wananchi wasitupe matakataka ovyo katika fukwe zetu.
Furahi kwa sababu umetuhamasisha kidogo na umetuweka karibu na hawa tulionao mabandarini na kuthamini hali kwamba kumbe sio hawa tu wanaotuambia, hata serikali kuu vile vile yatambua hili jambo. Kwa hiyo kwa kifupi tumefurahi sana.